Vikundi hivyo vyote vinapatikana katika kata zote 15. Vikundi hivyo vinajishughulisha na shughuli mbalimbali za ujasiriamali kama vile utengenezaji wa mikeka, vikapu, machanuo, miko, mikoba, shanga na utengenezaji wa sabuni na batiki. Vivyo hivyo, kwa mwaka wa fedha 17/18 Halmashauri ya Chalinze iliweza kutoa mikopo yenye jumla ya thamani ya shilingi milioni 429 kwa vikundi 124, ambapo kati ya hivyo vijana vilikuwa vikundi 54 na wanawake vikundi 70. Hivyo katika mwaka 18/19 kwa robo ya kwanza, yaani kuanzia Julai mpaka Septemba, na robo ya pili Oktoba mpaka Disemba, halmashauri imeweza kutoa mikopo yenye jumla ya shilingi milioni 338 kwa vikundi 64 vya wanawake, vijana na walemavu wanaotoka katika kata zote 15. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, fedha hizi katika robo ya pili milioni 338 ni 10% kamili. Halmashauri ya Wilaya ya Chalinze haina deni lolote katika mwaka huu wa fedha. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Halmashauri ya Chalinze mpaka sasa imeweza kutoa mikopo kwa vikundi vya wanawake na vijana kupitia mapato yake ya ndani. Jumla ya vikundi ambavyo vimekopeshwa mpaka sasa ni vikundi 257. Na jumla ya fedha toka halmashauri imeanzishwa ina miaka mitatu, tayari tumeshakopesha kiasi cha shilingi bilioni 1 milioni 967,334. Hata hivyo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, zoezi hili la utoaji mikopo kwa ajili ya kuwezesha wanawake na vijana pamoja na walemavu ni endelevu, kutegemea mapato ya ndani yanayokusanywa na halmashauri. Halmashauri yetu imeendelea kutenga 10% kila mapato yake, kwa maana ya kwamba kila mwezi fedha zinazokusanywa 10% tunazihifadhi mpaka baada ya robo kwisha. Robo itakapokwisha tunatoa 10% ya makusanyo ya robo mwaka. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa vikundi vilivyokopeshwa kwa mwaka wa fedha 16 17, 17 18 na 18 19 mpaka sasa vimeweza kurejesha kiasi cha shilingi milioni 373, 833 na 124. Kati ya hizo shilingi milioni 162, 142 na 124 ni marejesho ya fedha za mkopo kwa mwaka 16 17 ambapo walishamaliza mkataba, ingawaje kuna wadaiwa sugu wa fedha ambako kiasi cha shilingi milioni 58 231 876 bado zinadaiwa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, orodha ya vikundi hivyo imeambatanishwa pamoja na orodha ya wanaoendelea na marejesho. Changamoto zilizopo ni kwamba vikundi vingi vya vijana wanachama wake wamepitiliza umri wa miaka 18 mpaka 35, hivyo kukosa sifa ya kupata mikopo. Miradi ya pamoja ya vikundi hii kupelekea kusuasua katika urejeshaji, kwani fedha za mikopo hugawana badala ya kuwa na mradi wa pamoja. Walemavu wengi hawajiundi katika vikundi vya walemavu, na hii hupelekea 2% ya walemavu kushindwa kuwafikia kama inavyotakiwa. Mikakati iliyopo ni kuhamasisha walemavu hata kama wapo katika maeneo tofauti ya kata wanazotoka kuunda kikundi cha walemavu ili kupata fursa ya kupata mikopo unaotokana na 2% ya mapato ya ndani. Kuhamasisha vikundi kuwa na mradi wa pamoja, lakini pia kuelimisha jamii wanaounda vikundi vya vijana wazingatie swala zima la umri wa vijana wa Tanzania. Aidha, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunaendelea kuhamasisha vijana na wanawake waliopo mitaani kuweza kuunda vikundi vya ujasiriamali, kwani fedha katika halmashauri zipo za kutosha, ambapo wanaweza kukopeshwa pale tu iwapo maandiko yao au miradi yao itakuwa na tija. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Vikundi vya vijana na wanawake katika halmashauri yetu ya Chalinze. Ni Jambo hili ni jambo adhimu tunalifanya kwa kila mwaka na kila baada ya miezi mitatu, na kila tunapotafuta ofisi yako inatupa ushirikiano wa dhati sana katika kushirikiana pamoja. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, siku ya leo tutakuonyesha mfano wa hundi, lakini katika jambo ambalo tunapozungumza vikundi vyote ambavyo vilivyotajwa fedha tayari ziko kwenye akaunti za vikundi hivyo. Leo utaonyesha mfano kwa misingi mikubwa ya kuonyesha kwamba kama tunazindua, lakini tunaposema tayari vikundi vyetu vyote vile vilivyokidhi vigezo vimeshapata fedha. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na wana vikundi, kama taarifa yetu ilivyoeleza, ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi imetuelekeza kwamba kuweza kutoa 5% kwa ajili ya vijana na 5% kwa ajili ya wanawake. Mwaka 2016 17 tulitekeleza hivyo, tukatoa fedha zaidi ya shilingi milioni 238. 2017 2018 tukatoa fedha tena zaidi ya shilingi milioni 400, na 2018 19 ambayo tunaendelea nayo kwa sasa tumeshatoa fedha milioni 338, ambazo hizi zote fedha hizi ni makusanyo yetu ya ndani ambayo tunakusanya katika miradi mbalimbali ya ukusanyaji wa ushuru. 10% ndio tunairudisha kwa vijana na wanawake. Jambo azimu na jambo kubwa katika maelekezo ya ilani ya uchaguzi iliyoelekeza na serikali kuhakikisha kwamba mikopo ya mwaka 2018 19 wananchi wote ambao watakakuwa wamekopa vijana na wanawake wakopeshwe bila ya riba. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumetekeleza maagizo ya serikali na maagizo ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi kwamba watu wote waliokuwa wamekopesha mwaka huu wa fedha 18 19 wanakopeshwa na watarudisha bila ya kuwa na riba. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, niwatake tu wananchi walio katika halmashauri yetu ya Chalinze. Halmashauri ya Chalinze haina shida ya fedha za kukopesha vijana na wanawake. Shida yake ni kupata vikundi vinavyokidhi vigezo, kwa sababu mpaka sasa tayari wataalamu wetu wako vijijini wanaendelea kuhakiki vikundi mbalimbali vya mkopo wa kota hii ya tatu, kwa maana Januari Machi, na baadaye tutakuja kupanga na maeneo mengine ya kuweza kukabidhi hizi hundi. Kupitia katika wito huu ambao tunafanya kuweza kuonyesha ni kutekeleza maagizo ya serikali na maagizo ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, katika zoezi na taarifa zilizosemwa na changamoto ambazo ziliweza kutolewa hapa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tulikuwa na watu ambao walikuwa wanadaiwa, wadaiwa sugu walikuwa wanadaiwa zaidi ya shilingi milioni 166 na wameweza kubanwa, na sasa kufikia hatua sasa imebakia shilingi milioni hizo 50 48 58 ambayo wanaendelea kuweza kurejesha mikopo, na yote ilitokana na upya wa vyambo, kwa sababu hasa wengi ni wale wa mikopo ya awali ambao watu wengi walikuwa bado hawajajua umuhimu wa swala la kukopa, lakini wanaendelea kurudisha na tunaendelea kuhakikisha kwamba yote mikopo yote inarejea. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tija kubwa ambayo imejitokeza, tayari viko vikundi vimenunua gari kupitia kikundi ambacho mfano katika kata hii ya Bulingu kikundi cha Upendo kimenunua Hiace ambayo inasomba watu kwa maana ya abiria. Lakini sio hiyo tu, viko vikundi ambavyo pia vimenunua bodaboda kata ya Bulingu, kata ya Kimange na kata ya Talawanda. Wako vikundi ambapo watu wameweza kununua bodaboda, wanaendelea na mambo hayo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, faida kubwa ambayo imeweza kujitokeza katika mafanikio haya, wako wananchi wetu sasa wanasindika, wanafanya biashara mbalimbali zinazoonekana na pia wanafanya shughuli za kilimo. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba tulikuwa tukitoa mikopo ya chini sana, lakini sasa tunatoa fedha mpaka milioni 10 kwa vikundi, mpaka milioni 12, kwa sababu fedha zipo, hatuna shida ya kukopesha. Shida yetu ni vikundi vinavyokidhi vigezo. Wito kwa wananchi wetu, wengi watakuja kusema kwamba hatupati mikopo, ni kwa sababu labda vikundi vyao havijakidhi vigezo, na ndio maana tunawapeleka wataalamu kuweza kuwaelekeza vigezo gani wanatakiwa waweze kukopa. Kwa hiyo ni imani yangu wananchi hapa watakuja kuwaeleza vizuri waweze kutambua. Ni imani yangu wako walio kwenye mkutano, walioko nje ya mkutano, ujumbe huu utawafikia ili waweze kukopa katika maeneo yetu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, katika zoezi hili ambalo tutakalokuwa unalifanya katika maeneo ambayo tunafanya leo, na kisha baadaye tutakupitisha katika maeneo ya vikundi ili uende ukajionee wana vikundi shughuli wanazofanya katika maeneo yetu. Mikopo oye!
Vijana oye! Kina mama oye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, katika jambo ambalo tunaendelea nalo katika kuona sisi tunaendelea na maagizo ya serikali, leo tunazungumzia sana mikopo, lakini katika jambo ambalo kwa kuwa tuna maagizo ulituagiza sisi halmashauri, na Bwilingu ni sehemu ambayo ya watu wanaathirika na jambo hilo pamoja na kata Pera, tuna vijana 103 ambao hawajaenda shule sekondari, walikosa nafasi, na wazazi wengine mpaka leo bado hawatambui kwamba vijana hao watafanyiwa jitihada gani katika kuhakikisha watoto wao wanaenda sekondari. Nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, maagizo yako uliokuwa umetoa kwenye halmashauri yetu, tumeweza kutekeleza upungufu wa vyumba vile ambavyo vilikuwa havipo. Sasa hivi tunajenga katika kata ya Pera, tumepeleka zaidi ya milioni 132 na ujenzi tayari wanaanza kupiga bati, kwa maana madarasa mwezi wa tatu tuchukue vijana, ambaye kata ambayo ilikuwa haina shule ya sekondari. Lakini halikadhalika kwenye kata hii ya Bwilingu tumeongeza kupeleka madarasa 6 shule ya sekondari pale Mdaula, na hivi tunaposema majengo ambayo wanaanza kupandisha kenchi kesho, na matarajio yake mwezi wa tatu kuweza kuchukua hao watoto. Halikadhalika Kiwangwa tayari wameanza kuwezeka madarasa mawili pale Mboga wako kwenye hatua za uwezekaji, Miono wameshaezeka wanapiga plasta, na kule Kimange wameshaezeka, na kule kwanzetu Mkange tumejenga madarasa 6 naye wako kwenye hatua ya uwezekaji. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, watoto wote 103 waliokosa shule, kwa maana wamefaulu lakini wamekosa nafasi ya kuweza kuchaguliwa, vijana wote watachaguliwa, watakwenda shule, na kwa sababu tumejenga na tumeweka miundombinu ya madawati. Kwa hiyo hapo, kwa kuwa huko katika maeneo ya kati ya watoto wale 1003 zaidi ya watoto 800 wanatoka kata ya Bwilingu na kata ya Pera. Sasa wito wangu kwa wazazi, wale watoto waweze kuwa nao karibu, kwamba wakati wowote wanakwenda shule ambapo watakakuwa wamepangiwa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mkutano huu sana ni wa kwako. Na leo tunazungumzia swala zima la mikopo, lakini tutakuita kwenye shughuli ya miradi ya maendeleo mbalimbali inayojengwa kwa kutumia mapato ya ndani ya halmashauri yetu ya Chalinze. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa heshima na taazima, naomba nikualike na nikukaribishe ili uzungumze na wanakikundi hawa. Tumechukua sampuli tu, kila kata tumechukua hela iko kwenye akaunti.
Shoga zangu, hebu niambieni ukweli. Kweli ingekuwa hundi imesha haijatoka hela hapa, mngejaa kweli kweli leo. Tena na DC yuko hapa, mngesema kwanza tunataka tutoe malalamiko yetu, hela hazijaingia DC. Sawa. Sasa nataka kabla sijazungumza, maana nimesikia hapa tangu mwaka 2016 2017 kwa miaka mitatu mfululizo halmashauri ya Chalinze imekuwa inatoa mikopo ya vikundi vya kina mama na ya vijana, na mpaka sasa vikundi 257 vimekwisha nufaika. Kweli si kweli? Na kati ya hivyo wapo wanaendelea kurejesha fedha na wapo wachache ambao tunawaita wadaiwa sugu, si ndio? Hao wachache tunaita wajasiriamali ambao hawajapata mafanikio. Mimi naomba niwaite hivyo kwamba hawa ni wajasiriamali ambao mpaka sasa hawajapata mafanikio. Lakini wapo wajasiriamali ambao wamepata mafanikio ambao ni kwa kiwango kikubwa sana. Maana wale ambao hawajapata mafanikio wanadaiwa shilingi milioni 58 tu, ukilinganisha na kiasi cha jumla ya milioni zaidi ya 950 huko, si ndio jamani?
No.
Kiasi kilichotoka mpaka sasa ni milioni 967. Kiasi ambacho tunadai kwa wadaiwa sugu, tunaita hii hasara yetu sisi, ni milioni 58 tu. Maana yake ni nini? Kwamba tunakwenda vizuri hapa, maana yake tunakwenda vizuri. Lakini nataka kwanza Nipate ushuhuda kutoka kwenu. Wanufaika mpo? Mnaweza mkanipa ushuhuda hapa? Mmepata hela, mmezifanyia nini? Zimewanufaisha vipi? Haya, njoo mama hapa. Wa alaikum salam.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina naitwa Mwajuma S. Mbwana, ni mwenyekiti wa TWCC halmashauri ya Chalinze. Mimi kwa upande wangu kwanza napenda kuishukuru halmashauri yangu pamoja na afisa maendeleo wangu wa jamii Mama Wadapo kwa kutuunganisha pamoja na kutuwezesha kutupa mpaka usafiri wa kwenda viwanja vya Sabasaba kwenda kufanya biashara ya wajasiriamali. Kwa hiyo nasema halmashauri pamoja na kiongozi wangu asante sana. Pili, naiomba halmashauri, alafu kwanza nishukuru kwa kupewa mikopo. Kwa kweli tumepewa mikopo haina riba. Yaani kama umekopa milioni 3 unarejesha milioni 3. Kwa hiyo niseme asante sana mwenyekiti wangu. Tatu, tunaiomba serikali sasa. Sisi wajasiriamali tunatengeneza vitu vingi. Kwa mfano kama sisi TWCC, sisi ni shirika la wajasiriamali wadogo wadogo halmashauri ya Chalinze. Tunahitajiwa tupite kila kijiji kwenda kuwapa ujumbe kwamba TWCC inawaunganisha wajasiriamali wote, vikundi vidogo vidogo viingie kwenye TWCC tukiwa sisi wasimamizi. Lakini tunashindwa kufanya hivyo kupitia usafiri na uwezeshwaji. Tunaomba mwenyekiti pamoja na timu yako mtuangalie. Tatu, tunaomba wajasiriamali sisi tunatengeneza mafuta ya kujipaka, tunatengeneza dawa za fangasi, tunatengeneza mabatiki, vikapu, korosho na kila kitu. Tunaomba halmashauri ikiwezekana sasa muangalie, je, tunapataje vifaa vya kutengeneza hivyo vifaa? Kwa mfano kama mafuta, inahitajika vikopo, inahitajika nta, vinahitajika kila kitu cha kuchanganya, lakini mtaji, tunaomba mtaji. Mimi niwashukuru kwa kumaliza kwamba niwashukuru kwa msaada wenu kutupatia mikopo na kutuwezesha kwenda kusoma, kwa sababu tumeenda Sabasaba tumesoma, tumekuta wenzetu wanatengeneza nani, dawa za kufulia, sabuni, kuna mabati aina tofauti. TWCC kama TWCC tunahitaji kufanya vile, kwa sababu tukusanye vikundi viwe vingi ili tupate elimu, tuombe SIDO ituwezeshe, lakini uwezo wa kuwafikia vikundi vidogo vidogo hatuna. Tunaomba msaada wenu mtusimamie kama viongozi wetu wa halmashauri. Mimi sina la ziada. Kwa niaba ya wajasiriamali wote pale, tunatoa shukrani zetu za dhati kwa uongozi wetu wa halmashauri pamoja na mkuu wetu wa wilaya. Asante sana mheshimiwa, asanteni.
WCC ndio nini? Tanzania Women Chamber of Commerce.
Chamber of Commerce. Chama cha wajasiriamali wadogo wadogo wanawake Tanzania.
Sawa. Unataka ninyi ndio muwafikie wajasiriamali wadogo wadogo.
Na hata mheshimiwa hapa sijamueleza kulingana bado hiyo kufungua akaunti kwanza ilikuwa shida. Tumefuatilia mpaka kule benki pale wakatuambia hatuwezi kuwakubalia kwa sababu nyinyi mnatakiwa mfungue akaunti hii, taasisi kubwa, tukitoa tu itakuwa shida. Sasa basi, nataka mpate barua kutoka makao makuu Dar es Salaam, tini namba, tangazo na barua ya utambulisho. Tukafuatilia mpaka wakatupa, tukafungua benki. Waheshimiwa wakatuambia ili jina kubwa mnatakiwa mzunguke, lakini tunashindwa kupitia hiyo hali.
Kwambia nyinyi mkopo wa kikundi haujawasaidia. Maana hapa nataka nielezwe mkopo wa kikundi umewasaidiaje?
Mkopo wa kikundi umetusaidia kwa sababu kwanza tulikuwa hatuna biashara ya pamoja. Kwa maana tulipopata ule mkopo tukatengeneza biashara yetu ya pamoja. Kwanza tukachukua vitenge vya kuanzia tu tukawa tunauza. Nusu tukachukua madawa ya sabuni ambayo tunatengeneza kidogo kidogo wenyewe tunauza. Na mpaka hivi kesho kutwa Mwenyezi Mungu akijalia nitafika Kibaha kupeleka bidhaa, dawa, mafuta ya kujipaka, sabuni za kufulia na vikoi pamoja na vitenge. Lengo kubwa tupate walimu wa kutufundisha zaidi vitenge vya batiki na vitu vingine, lakini nimefaidika kupitia mkopo wa Asante.
Lengo kubwa ni kupata walimu wa kuwafundisha kutengeneza batiki na sabuni. Hiyo mimi kama mkuu wa wilaya ninalibeba, nitawaletea walimu na nimekushaanza kulifanyia kazi.
Asante mheshimiwa.
Nilielekeza kwa wakurugenzi mniorodheshee vikundi vya wajasiriamali vinavyopata mikopo ili kusudi niende kutafuta wadau waweze kuwafundisha.
Asante.
Na ninyi sasa niwaambie, wadau niliowapata mimi wanataka kutoa elimu ya ujuzi, yani skills. Ukisema tunataka kufundishwa ujasiriamali, ujasiriamali ni jumla. Sasa wao wameomba kitu kizuri, nataka ujuzi wa kutengeneza batiki na kutengeneza sabuni na mafuta ya kujipaka na madawa ya fungus.
Na mafuta
Hiyo mmepata, hiyo mmepata. Kwa hiyo kwenye hayo maagizo yangu kikundi hiki kiwemo kimo na kimeagiza, kimeomba skills hizo hizo, sio ujasiriamali. Maana watu mle wengine wameandika ehe, mfundishwe nini ujasiriamali? Upewe kwanza ujuzi wa kutengeneza kifaa unachokipeleka sokoni. Tumeelewana kina mama?
Tumeelewana.
Haya basi, nakushukuru. Kwanza niwapongeze sana sana kina mama pamoja na vijana pamoja na wale wote ambao wamehamasika kuchukua mikopo ya halmashauri. Tumetenga halmashauri ya Chalinze katika kipindi cha mwaka wa fedha huu, robo ya kwanza kuanzia Julai mpaka Septemba na robo ya pili kuanzia Oktoba mpaka Disemba, kiasi cha shilingi milioni 338. Milioni 338 ipo kwa ajili yenu. Na tangu awamu hii ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ianze, hapa halmashauri ya Chalinze haina deni, hakuna deni la mikopo ya wajasiriamali. Yaani ile 10% ya mapato ya halmashauri yote imekwenda kwenye mikopo kama ilivyotakiwa. Tumpigie makofi rais wetu. Ni kutokana na maono yake mazuri ndio maana na sisi huku watendaji wetu wanaweza kuyasimamia vizuri. Kazi iliyobakia ni kwenu nyinyi wananchi. Na mimi niwape habari njema sana, mapato yetu ya halmashauri ya Chalinze yanaongezeka kwa kasi. Kipindi hiki kuanzia mwezi wa kwanza, kuanzia mwezi Disemba, mapato yetu yamefikia shilingi milioni 730. Disemba ilikuwa 721. Mwezi Januari 731. Ina maana mwezi Februari yakiongezeka tena, mwezi Machi yakiongezeka tena, basi 10% ya mapato itaongezeka. 10% ya kuwakopesha itaongezeka. Na mimi naamini mapato kutokana na usimamizi mzuri wa viongozi wa halmashauri yataongezeka, yatapanda zaidi ya hapo. Kwa hiyo sasa, wananchi, vijana, kina mama na wale makundi maalum, fedha hizi ni zenu wote, popote mnaponisikia, mnaokaanga chipsi, mnaouza maduka, mnaofanya nini hapa kochi, fedha hizi ni za kwenu. Mikopo hii haina riba. Shida.
Yetu marejesho tu, shida yetu marejesho tu. Na mimi kama mkuu wenu wa wilaya nitasimamia kuhakikisha vikundi hivi vinapata elimu, vinapata elimu kwanza, elimu ya ujasiriamali, lakini pili, elimu ya maarifa ya vile vifaa mnavyotaka kuvitengeneza ambavyo mnataka kwenda kuviuza sokoni, kama ni kutengeneza sabuni, kama ni kulima mihogo, kama ni kusindika vyakula na kadhalika na kadhalika. Elimu hiyo nimekushaongea na wadau, wamekushanitumia sample, yani mfano wa mahitaji yao. Utaje jina la kikundi na kinahitaji mafunzo yetu. Kwa hiyo nyinyi sasa mchangamkie hii fursa. Sawa ndugu zangu? Lakini naomba niwasisitize sana changamoto ya wadaiwa sugu. Wadaiwa sugu hawa kwa namna moja ama nyingine ndio watakaoturudisha nyuma. Tunataka unapokopa unarudisha ili na mwenzako naye apate. Shilingi milioni 58 hizi si hela ndogo, ni hela nyingi. Kuna makundi hapa zaidi ya 13. Kuna kundi, orodha ya vikundi sugu vya wanawake viko 13 na orodha ya vikundi sugu vya vijana viko 19. Niwasomee. Kuna Lugoba Arts Group, kuna Wasichana na Maendeleo Lugoba, kuna Mtaji Arts Group kipo Mbwewe, kuna kikundi cha Jikomboe kiko Miono, kuna kikundi kinaitwa Zinduka Maguru Matali kipo Talawanda, kikundi kingine kinaitwa Vijana Jembe kiko Vigwaza, Lamshauri Moyo Miono, Twende na Wakati Mbwewe, Mshikamano Ubena, Bodaboda Pongwe Mnazi Kimange, Genda Ubwele Pera, Bodaboda Kibindu, Mshikamano Mkange, Mshike Mshike Talawanda, Uwavivi Ubena, Bodaboda Njia Panda Lugoba, Ushirikiano Msoga, Tukise Miono, Tunaweza Grupu Mandera. Kuna nyingine anasema Nia Njema kipo Kibindu, kikundi cha wajane Msata, Ukombozi Ubena, Muungano Miono, Hapa Kazi Tu. Mnajipa hapa kazi tu alafu mnakuwa wadaiwa sugu. Mkange, Jitegemee Ngorongoro Miono, Wanamsa Msata, Jitihada Mbwewe, Jikwamue Kimange, Jipe Moyo Mkange, 20 Women Group Bwilingu, Umoja wa Wanawake Msoga, Upendo Kibindu. Umoja wa Wanawake mpo hapa? Mpo? Hebu simameni niwaone. Adaiwa shilingi ngapi? 800,000. Januari shilingi 1,442,600, baki 1,307,400. Mmekuja na risiti yenu hapa? Hebu ilete tuone. Ili kusudi marekebisho ya makato yaende sawa sawa. Wadaiwa sugu wote, ninaagiza leo mwezi wa ngapi? Mwezi wa pili ndio unaisha kesho. Ninaomba mwezi mmoja muwe mmerejesha. Tumeelewana?
Ninawapa mwezi mmoja, mwezi wa tatu, nikute mmerejesha, mmemalizia fedha zenu. Sawa, Women Group, umoja wa wanawake, umoja wa wanawake, unanisikia? Mwezi wa tatu wote ndio ninaowapa muwe mmerejesha hizo fedha, na wengine wote niliowataja hapa, ifikapo mwezi wa tatu mwishoni, tusije kudaiana hapa. Tunataka fedha zetu ili makundi mengine yapate. Sawa? Kama elimu ya ujasiriamali si mnayo, mmefundishwa? Mnayo? Au ndio mkipata hela mnaenda kucheza ngoma? Fedha ya mkopo haichezewi ngoma. Tumeelewana? Fedha ya mkopo ifanyike jambo lililokusudiwa. Mmekusudia kufanya biashara, hizo ni fedha kwa ajili ya ujasiriamali, biashara. Ifanye biashara yako vizuri, simamia kile unachokiingiza vizuri, tunza fedha yako ya mauzo vizuri, na kuwa na nidhamu ya fedha katika biashara yako, ndiko kutakakokufanya wewe ukue kibiashara, na ndiko kutakakokufanya wewe uwe mfanyabiashara unayeaminika na taasisi yoyote ile itakayotaka kukukopesha. Hata ukitaka kurudi kwenye halmashauri kukopeshe, haitosita kukupa mkopo, kwa sababu inajua kwamba mfanyabiashara huyu anakopesheka. Mwenyekiti wa halmashauri ameeleza, tulianza kukopesha watu kiasi kidogo kidogo, sasa hivi tunaweza kukopesha milioni 10 mpaka 12. Mnataka nini? Mnataka nini? Kopeshekeni. Mmenielewa? Kopeshekeni. Maana yake uwe mwenye kukopesheka. Ya vikundi vya walemavu ambao kipindi hiki awamu hii sasa na wao tumewatengea 2% ya mkopo, bado hatujawapata. Tunahitaji vikundi vya walemavu ili na wao waweze kupata, na vikundi hivi vinatakiwa vijiunge kwa pamoja. Kwa hiyo huko mlipo, msiwafiche, waje tuwape elimu ya ujasiriamali, tuwape elimu ya ujuzi na mahitaji yao wanaohitaji katika kufanya biashara. Maana biashara nayo lazima uwe na moyo nayo na uwe na upendo na kile unachotaka kukifanya. Kwa hiyo tupate vikundi vya walemavu na wao fedha yao.